Nimepokea taarifa mbalimbali za chama na za serikali. Mkuu wa mkoa amenipa yake, mkuu wa wilaya amenipa, katibu wa chama amenipa, na katibu wa wilaya wa mkoa na wilaya wote wamenipa. Lakini pia wabunge kwa nafasi mbalimbali wametueleza kazi za chama zinazotekelezwa kwenye eneo letu. Naomba niseme kwamba nimefarijika sana kwa jinsi ambavyo kazi ambayo amefanya rais wetu, serikali yetu na wabunge wetu imeleta mabadiliko makubwa katika maeneo yetu. Nyinyi ni mashahidi kwamba hamna kipindi tangu uhuru wetu ambao kazi zimefanyika kwa nguvu kama katika miaka hii mitatu. Hamna kipindi ambacho mabadiliko yamekuwa makubwa kama miaka hii mitatu. Lakini hiyo inatokana kwanza na kazi kubwa ambayo rais wetu Samia Suluhu Hassan ameifanya kitaifa, kuwezesha makusanyo ya ndani kuongezeka kwa asilimia kubwa, lakini vile vile kuweza kupata mikopo na misaada mingi kutoka nje ya nchi kutokana na ushawishi wake mkubwa alionao. Lakini vile vile imetokana na watendaji wazuri wa serikali yetu ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi ya maendeleo kwa viwango vinavyotakiwa. Yako maeneo machache hatujafanikiwa sana, ambayo yamesababishwa na baadhi ya watumishi wachache wa umma ambao sio waaminifu. Nao siku zote wanakuwepo. Hata katika familia unaweza ukawa na watoto wa kwako 10, lakini unajua katika watoto 10 mmoja amezaliwa ana tabia ya udokozi. Na akiwa mtu mzima utamuona na makovu mengi mengi, ujue amefinywa sana kwa udokozi. Kuna watu wazima unakutana naye makovu ya kufinywa kila mahali. Na ukishamuona mtu mzima wa namna hiyo ana makovu ya kufinywa kila mahali, hata akiwa mtu mzima vitu vidogo vidogo mnaviweka mbali naye. Mnajua huyu ni mdokozi. Uongo kweli? Kwa hiyo hata katika watumishi wa umma wako baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu. Wako baadhi ya watumishi ambao hawajali maslahi mapana ya nchi yao. Lakini sio watumishi tu, hata miongoni mwa wananchi wako wachache ambao hawajali maslahi ya nchi. Wako wale ambao ukitengeneza miradi ya maendeleo watatafuta namna ya kuharibu. Ukiwa ni uwanja wa mpira watavunja viti. Ikiwa ni darasa watavunja madawati, watavunja vioo. Ikiwa ni mradi wa bomba wataiba koki, na ikiwa ni mradi wa umeme wataiba baadhi ya nyaya. Uongo kweli? Hawakosekani kwenye jamii. Kwa hiyo na kwenye serikali watu wa namna hiyo wapo. Wito wangu kwa serikali kuendelea kupambana na watumishi wasio waaminifu ambao ni wachache sana, ili tuweze kujenga nchi inayojipatia maendeleo kwa haraka kwa kuwa na watumishi waaminifu na wakweli kwa nchi yao. Na ni lazima miongoni mwetu wote tukubaliane, kila mtu kwamba yuko tayari kuhangaikia nchi yake. Kila Mtanzania abebe roho ya uzalendo. Kila Mtanzania aseme mimi fulani bin fulani ninaiahidi nafsi yangu kwamba nitafanya kazi kwa juhudi, kwa nguvu zangu zote kuijenga nchi yangu. Kila Mtanzania ahisi kwamba ana wajibu wa pekee katika kuijenga nchi yetu. Tusitegeane, tusifikiri kuna mwingine ana wajibu mkubwa zaidi kuliko mwingine. Watanzania wote tuna wajibu sawa. Wangapi wanakubaliana na mimi kutoa ahadi ya kuitumikia nchi yao kwa nguvu zao zote? Wainue mkono. Nawashukuruni sana, nawashukuru sana. Na kwa kweli ahadi hii iwe ya dhati kwamba kila mtu mahala alipo afanye kila inavyowezekana kuona kwamba anajenga mazingira ya nchi yetu kuendelea. Leo kwa bahati ni tarehe 5 mwezi wa 6, imeangukia siku ya mazingira duniani. Sina hakika sasa hivi Moshi mko katika nafasi gani, lakini miaka michache iliyopita mlikuwa mnaongoza kwa usafi kitaifa. Sijui kama ni mpaka sasa. Sasa hivi ni wangapi? Sasa hivi ni wangapi? Nimeambiwa sasa hivi ni wa pili kitaifa. Jipigieni makofi. Jipigieni makofi. Of course katika mambo ya usafi ukiwa wa kwanza na ukiwa wa pili, ngoma ni hiyo hiyo. Ngoma ni hiyo hiyo. Kwa kweli, kwa maana wilaya zote za Tanzania, hata ukiwa kwenye tano bora, wewe bado uko vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kuendeleza jambo hilo. Lakini nawapongeza pia kwa kuendeleza utamaduni wa kupanda miti, ambao utamaduni huu Unafanya mji wetu upendeze, na hasa tukiwa tuna baraka kubwa ya kuwa na mlima Kilimanjaro. Ni baraka ya pekee ambayo moja ya njia za kuenzi ni kuhakikisha tunapanda miti ya kutosha. Na mmejua siku za karibuni ya habari ya mlima kuungua naona imepungua. Uongo kweli? Maana yake mnafanya kazi kubwa ya kuulinda mlima wetu na kuongeza vyanzo vingine vya miti. Naomba muendelee hivyo hivyo. Na serikali kwa upande wake chini ya rais wetu. Rais ni mtetezi mkubwa sana wa nishati salama. Rais wetu ni mtetezi mkubwa wa nishati salama. Anataka Watanzania waondokane na kupika kwa kutumia kuni. Watanzania waondokane na kupika kwa kutumia mkaa. Kwa sababu mbili. Kwanza, tunalinda miti yetu, lakini pili, tunalinda afya zetu. Matokeo ya kupika kwa kutumia mkaa na kupika kwa kutumia kuni yanaharibu mapafu ya watu, yanaharibu macho ya watu. Ndio maana mmeona kwenye maeneo mengine ambayo kuna miaka ilipita hapa karibuni, kuna maeneo ambayo wanawake wazee walikuwa wakiuawa kwa kuangaliwa macho mekundu, wanasema hawa ni wachawi. Uongo kweli? Kumbe ukweli ni kwamba ile ilikuwa matokeo ya kupika kwa kutumia kuni. Alafu mijitu mijinga inatamani kurithi kabla wazee hawajafa, inasingizia kwamba huyu ni mchawi ili warithi. Na huo ndio ukweli kwamba wazee wengi waliouawa kwa kusingiziwa ni wachawi ni kwa sababu hawa watu walikuwa wanaua walikuwa wanatamani kurithi mali zao. Sasa lazima sisi tuhakikishe tunajiepusha kabisa kabisa na utamaduni ambao unaharibu afya zetu. Lingine ambalo nilifikiri ni muhimu sana nilisemea ni swala la uongozi katika nchi yetu. Siku za karibuni kumekuwa na majaribio ya watu kufikiri kwamba kila mtu anaweza kuwa kiongozi, kila chama kinaweza kupewa nafasi ya kuongoza. Katibu mwenezi ameongea kwa kirefu pale. Yeye katibu mwenezi huwa anapiga moja kwa moja, mimi katibu mkuu anazunguka kidogo. Kila mtu ana njia yake ya kufikisha ujumbe. Lakini nasema lazima tuendelee kukubaliana kwamba kwa sasa hakuna chama kinachoweza kupewa dhamana ya kuongoza nchi yetu na watu wakapata usingizi zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kuna vitu huhitaji hata kuambiwa. Mnasikiliza redio, mnasikiliza televisheni, mnaangalia mitandao ya kijamii, mnasikia viongozi wakubwa wa baadhi ya vyama vya siasa wakituhumiana wenyewe kwa wenyewe. Mnasikia msikii? Yes. Sasa hapo mmekaa kwenye upinzani kwa miaka 20. Watanzania kila siku wanawapa muda, wakomae, tuache wakomae, tuache wakomae, tuache wakomae. Kila uchaguzi ukifika wanasema tuache kidogo wakomae, tuache kidogo wakomae. Na Watanzania wakafika mahali wamefikiri kwamba sasa wenzetu hao wameanza kukomaa, na mara wameanza kutukanana, mara wameanza kutukanana. Kwa hiyo wakati mwingine wala tusikasirike, tuwape muda tu. Tuliwapa miaka 20, tumeona bado, tuwape 20 mingine, tuwape 20 mingine, tuwatazame tena. Inaweza ikatoa nafasi ya kukomaa zaidi. Kwa sasa Chama cha Mapinduzi kiendelee kupewa dhamana ya kuendesha nchi hii. Kimethibitisha kwamba kinao viongozi wanaoweza kuongoza, kimethibitisha kwamba kinaweza kuweka mipango inayotekelezeka, kimethibitisha kwamba kinaweza kusimamia mipango yake, na kimethibitisha kwamba kinaweza kuchagua viongozi kila miaka 5 wanaobadilisha safu ya uongozi. Kila uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, kila baada ya miaka 5, zaidi ya 50% ya viongozi wanakuwa wapya. Kila uchaguzi. Na ni kweli kwamba ambao wanashindwa katika uchaguzi roho zinauma, lakini ni utaratibu bora unaoimarisha chama. Kila uchaguzi nusu wanaingia wapya, nusu wanatoka. Na sisi wanaondoka kwa uchaguzi ni tofauti na wenzetu. Wenzetu kwa mfano wa China, wao kila mtu anajua ratiba ya siku ya kuingia na siku ya kutoka, kwamba theluthi moja lazima iondoke, theluthi moja lazima iingie mpya.
Alafu kuna theluthi inabaki katikati. Kwa wao usije wa kwanza unaingia, unajua lini utaondoka kwenye madaraka bila habari ya uchaguzi. Lakini sisi tunachaguana kila miaka 5, anayepata anapata, anayekosa anakosa. Na anayekosa kuchaguliwa bado nafasi yake kama raia, nafasi yake ya kutumikia nchi kama raia, lazima aendelee kuitekeleza. Kutokuwa kiongozi hakukuondolei wajibu wa kutumikia vijana wenzako. Kutokuwa kiongozi hakukuondolei wajibu wa kutumikia wanawake wenzako. Kutokuwa kiongozi hakukuondolei wajibu wa kutumikia Watanzania wenzako. Kwa wajibu wetu wa utumishi kwa watu wetu, kila mtu mahala alipo, ama ni kiongozi ama ni raia, wajibu unabaki hapo hapo. Kasi ya utalii katika nchi yetu imeongezeka sana, na nyinyi ni mashahidi jinsi ambavyo kuna misafara mikubwa ya watalii kuliko miaka mitatu miwili iliyopita, na hiyo imetokana kwa kiasi kikubwa na kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali yetu kupitia kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Alifanya filamu ya Royal Tour ambayo ilisambaa dunia nzima, ikaitangaza nchi yetu. Na tangu uhuru wa nchi yetu, huyu alikuwa rais wa kwanza kufanya filamu ya kueneza utalii, na imefanikiwa sana. Sisi tunao wajibu wa kupata matunda yanayotokana na filamu ile, na moja ni kuboresha zaidi biashara zetu. Tutakuwa hapa na kombe la AFCON mwaka 2027. Lazima wananchi wa mikoa jirani na mashindano yatakayofanyika waanze kujiandaa, na mmoja ni mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu mashindano yatakuwa hapa Arusha. Wako baadhi ya wachezaji watataka kuja kufanya mazoezi Moshi, lakini bado wako watu watakaoshindwa kupata makazi Arusha, watakuja kukaa wapi? Moshi. Kwa lazima tuanze kujiandaa, tuhamasishe wafanyabiashara wetu kwamba sio lazima wajenge tu miji mingine, wenye nguvu wajenge miji mingine, lakini pia wajenge wapi? Moshi. Tukiweza kutengeneza mazingira makubwa ya biashara, sio tu tunasaidia watalii, lakini pia tutakuza biashara, lakini tutakuza mnyororo wa thamani katika eneo letu. Kwa hiyo natoa wito kwenu kwamba kila anayeweza kufanya biashara ya maana ajitahidi afanye ili tuweze kujenga nchi yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.